Kama nilivyosema, nilikuwa mfano wako mzuri ulikuwa unasema kutokana na ukaribu. Diamond is my friend kweli. Tunafanya vitu hata nje ya mziki zaidi, biashara na vitu kama hivyo. Nilikuwa na kila sababu, nilikuwa na uwezo wa kufanya nyimbo na msanii yoyote ambao namfikiria. Kwa hiyo naweza nikasema hii pia ni sababu ya kuwepo hawa wasanii, pia ni sababu. Ni lazima tumtengeneze Jux mwingine. Ni lazima tumtengeneze Diamond mwingine. Na hiyo inatokana kutokana na nafasi ya kazi ambazo wanazipata kwenye ukubwa. Mimi kufanya kazi na mtu kama Lunya, na waaminisha mashabiki zangu kwamba Lunya ni bora sana pia. Japo ni bora Lunya. Kwa hiyo inamsaidia Lunya pia kwa upande wake. Mashabiki wa Lunya nikifanya nao mikazi wanaamini kwamba Jux ni msanii ambaye hata sasa hivi pia hata Lunya mwenyewe anaweza kufanya naye kazi kutokana na generation yao wanaofanya muziki. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwa wote. Sio kila siku tuwe sisi sisi, inabidi wasanii wengine pia wawepo. Kitu chochote kinaweza kutokea kwenye ukubwa zaidi. Naweza nikafanya kazi na Simba muda wote na anything can happen. Naweza kufanya kazi na msanii mwingine yoyote ambaye unamfikiria anaweza kuwa nini, naweza nikafanya. Lakini kikubwa kwa sasa hivi inabidi industry ikue, tuwe wengi, twende wengi ili tufike sehemu ambayo tunataka. Kama ndoto yetu kumziki kuupeleka mbali, tunabidi tushirikiane na watu wengine, tuwe jeshi kubwa zaidi. Yeah.
Wengi wana compete pamoja na wewe.
Naweza nikasema kikubwa kama ulivyosema, mimi si compete na msanii yoyote by the way. Sina competition na mtu yoyote. Mimi nafanya mziki kwa sababu ya mashabiki zangu, nafanya mziki kwa sababu ya nchi yangu, nafanya mziki kwa sababu ya kutangaza, nafanya mziki kwa sababu ya kuwa mfano kwa vizazi ambavyo vinakuja kwenye industry. Nimeweka hawa wasanii ambao unaona wengi ni wasanii wapya by the way. Kina Mario, kina Zuchu, kina Lunya. Why new generation sio? Nilikuwa na access ya kufanya kazi na msanii yoyote yule unaomfikiria. Kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, msanii yoyote ambaye unamfikiria labda kwa nini nilikuwa na uwe. Lakini sasa mimi kama Jux, kuna wale wasanii ambao inabidi nao wapate nafasi, na hata ukiangalia wasanii wote ambao nimefanya nao au wenyewe wamefarijika hicho kitu mimi kufanya na mimi kazi. Na mimi kwa nimefarijika kufanya na wao kwa sababu nimejifunza kufanya kutoka kwao pia. Vitu ambavyo vinakuwa vipya vinakuwa viko fresh sana. Hata ma producers haumuoni Maneke, haumuoni brother labda Master J au brother P-Funk au nani, unamwona Fox Medit, unamwona S2 Keys, unaona maproducer wadogo akina Moko, kwa sababu naamini vitu ambavyo vinakuwa viko fresh vinaweza vikawa vina vitu vipya kwenye nini. Sisi tumeshafanya sana kazi. Wakina Lunya ni watu ambao sasa hivi wana vitu vipya. Kila kitu kina time yake, hatuwezi kubishana nacho. Kwa hiyo sababu kubwa sana hawa watu unawaona hapa ni watu asilimia kubwa wanafanya vizuri sasa hivi, najifunza kutoka kwao na walikuwa wana deserve kwa hivyo. Na wasanii wote ambao labda ulikuwa unategemea watakuwepo, kuna vitu vingi vinafanyika, vingine vinakuja. So sababu kubwa ni hiyo. Kuhusu hilo kama nilivyosema, wasanii ni wako wengi sana, wadau wako wengi sana. Kama mnavyoona kwenye list hapa, kwenye list wako wengi. Na kitu chochote kinaweza kutokea kwa sababu hata wao wasanii wote ambao nawaongelea ni surprise. Mimi nataka mtu aje hapa, inabidi ufike hapa ndio uone kinachotokea. So anything can happen, you never know. Siwezi nikaongelea hiyo sana, lakini ninachosema tarehe 7 njoo utajua mengi zaidi. Yeah. Album kwanza sio kitu kidogo. Album ni kitu kikubwa sana, kimechukua muda wangu sana. Sorry. Kimechukua muda wangu mwingi sana kwenye kutayarisha. Msanii yote anakuambia album yenye collabos nyingi ni sio wewe ndo unaamua, mnaamua wewe na msanii mwingine. Kwa msishangae sometimes kwenye album unakuta collab chache, so watu hawataki kufanya. It's a big big work. Lakini inatakiwa kufanya hivyo. Yaani hatuwezi kukimbia changamoto. Kwa ni kweli kukesha sana. Kama unanifuatilia mazoezi nimeacha, sijaenda gym kwa muda. Kuandaa kitu kama hichi kikubwa, kukaa na watu na team. Sometimes ndio hivyo. Kwa hiyo you need to sacrifice kitu fulani kwa nini? Lakini kuanzia leo nikitoka hapa ratiba yangu ya gym inaanza tena upya. Kwa hizi siku 7 kidogo nashukuru Mungu tumesogea. Taanza mazoezi na nitanini. Ni kweli nimepungua kidogo, si mchezo. Hiyo performance ambayo inaenda kufanyika hiyo tarehe 7, hata unasema kweli huyu mtu ana deserve kuwa hivi. Nimeandaa kitu kikubwa sana kwa sababu ya mashabiki. Ya, kwa hiyo kupungua nadhani kuna worth it kwa kitu ambacho kinaenda kufanyika. Lakini kikubwa ni kutolala kwa muda, kukosa muda wa mazoezi. Unanifuatiliaga sometimes na post na vitu vya gym, hujaniona gym muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini all in all nafanya vyote kwa sababu ya mashabiki zangu. Anything for my fans. Tarehe 7 watajua kwa nini imekuwa hivyo na tunarudi kwenye mazoezi kuanzia sasa hivi.
Hii unazungumza nao kupitia muziki. Kwa nini umetarget ukumbi wenye kuoccupy mashabiki?
Tunafahamu Jux amepanga kufanya classic show. Umejipanga kiasi gani kuhakikisha kila kitu kitakwenda sawa, ingawaje tunaona ukumbi unachukua watu wengi sana? Umejipanga kiasi gani kuhakikisha vyote vinafanyika katika mazingira ambayo hakutatokea hali yoyote ya migogoro?
Kwa kweli imejipanga vizuri. Kama cha kwanza kabisa nawahakikishia usalama utakuwa mkubwa, security ni kubwa sana, security tofauti tofauti. Watu wananifuatilia, nitakuwa na update. Swala la usalama ni kubwa mno litakuwa. Na mimi unajua ni mshabiki, I mean, mimi ni msanii ambao nashabikiwa na watu wengi tofauti tofauti sana. Pia nilikuwa nafikiria na convince hata timu yangu hapa, nawaambia kiingilio cha shilingi 30,000 is affordable kabisa kwa Mtanzania, pia kwa hizo meza kwa hao watu nani, I believe kwa mtu wa burudani ni kitu cha nini, lakini pia wanafunzi mimi ni mashabiki zangu sana. Kwa hiyo nafikiria ni jinsi gani naweza kuongea na management yangu tukajua jinsi gani wanafunzi wakapata hata basi coupon au discount fulani ili waweze pia kuhudhuria, kwa sababu hichi kitu hakitokei mara mbili tena, ni mwisho wa mwaka mara moja tu. So I'm thinking about that, nita update zaidi, ila nataka kila mtu ahudhurie. Kuhusu usalama, miundombinu iko vizuri sana, ulinzi utakuwa mkubwa sana. Hapa ninavyoongea sasa hivi kuna watu nimewapigia, niko kwenye gari hapo before sijashuka. Watu wa meza kibao nimetoka kuwapigia, nimewapeleka tarehe ya mbele zaidi. Nikamwambia bwana, sio tarehe 1, ni tarehe 7. Na tulifanya listening party nadhani last week, ambayo ilikuwa nimeweka kwa sababu special, kwa sababu ya DJs, producers na presenters, kwa sababu hao ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye mziki wetu kwa ujumla kama wasanii. Media ni presenters, DJ, producers. Kwa hiyo nikaweka ile listening party kwa sababu yao. Ndio maana hata walikuwa wanaangalia kuona watu wengi sana pale, wadau wengi, wasanii wengi walikuwa hapa. Ile ilikuwa special kwa sababu yao wao, kwa sababu naamini wana mchango mkubwa sana kwenye mziki wangu na mziki kwa ujumla. Lakini pia kingine ni sasa album imeshatoka, watu inabidi wasikilize nyimbo na waone performance. Na watu ambao walikuwa wananifuatilia, hii show ingetakiwa ifanyike tarehe 1 ambayo ilikuwa ni kesho, lakini kutokana na mazingira ambayo tunataka tuyafanye na ukubwa wa show tunataka tuufanye, tukaisogeza show mbele kidogo kwenda tarehe 7. Na sababu ya kwenda tarehe 7 kutoka tarehe 1 ambayo ni kesho ilikuwa ni kama mnavyoona kwenye list ya album yangu. Hii ndio list ya album. Kuna wasanii wengi, kuna wasanii zaidi ya 20 hapa. Kwa hiyo nikasema kama anasema ni burudani na anaenda kuperform nyimbo za album, ilikuwa sio vema wasanii ambao nimeimba nao wasiwepo kwenye part ya performance. Sasa tunavyojua tena sisi wasanii tunakuwa na kazi nyingi, mambo mengi. Asilimia kubwa ya wasanii kwa kesho au kwa hiyo tarehe 1 ilikuwa ni ngumu kutokana na muda wao na vitu ambavyo vilikuwa vimewabana. Kwa hiyo tukasema tupeleke mbele ili mashabiki wapate burudani ambayo wanastahili kupata. Kama walipenda album, wanapenda nyimbo ambazo ziko, basi hata wakati tunaziperform zile nyimbo wasanii at least wawepo hata asilimia kadhaa. Kwa hiyo nadhani tarehe 7 imekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao mnawaona hapa watu watapata nafasi ya kuwaona live tukiperform nyimbo ambazo wanazipenda. So kwa sasa hivi kikubwa ni tarehe 7 ndo tarehe yetu rasmi kabisa ya kufanya official launch ya album ya King of Hearts ambayo itafanyika hapa hapa Superdome, kuna hii venue hapa. Na naamini mlipata bahati kama waandishi kutembelea ili eneo kidogo na kuona ni jinsi gani kuna hata mabadiliko hii venue ilivyo. Kiukweli ni revolution kwenye mziki wetu. Kama wasanii tulikuwa na kilio cha muda mrefu sana kupata venue kama hizi zina vitendea kazi kama hivi. Mimi nimepata hiyo bahati ya kuwa msanii mmoja wapo, tena ni wa kwanza wa kufanya hivyo. Basi na wewe uwe wa kwanza kwenye hii historia ya kimuziki. Hiyo tarehe 7 na kuhakikishia wasanii unawaona hapo watakuwepo na ni zaidi hata wao unawaona kwenye hiyo list hapo. Hiyo ndo sababu tu nikasema lazima niwape mashabiki zangu show ambayo ina deserve. Kama umesikiza nyimbo unamsikia mtu fulani anaimba, basi at least naye umuone pale ana perform. Ningeweza kufanya kesho, kulikuwa hamna sababu yoyote. Lakini sasa kwa nini tusiwape watu kitu ambacho wanastahili? Album ipo. So ya tunashukuru Mungu, hiyo tarehe tumeiweka itakuwa ina ubora zaidi wa show. Maandalizi yatakuwa makubwa zaidi, na baada hata kupeleka hivi kuna watu wengine pia nje hata ya wasanii ambao walitamani pia wawepo kama surprise pia. Walisema bana hata sisi tunataka tu pia tuhudhurie. Kwa hiyo itakuwa ni tukio kubwa sana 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 hiyo tarehe 7. Kingine naweza nikasema albamu yetu pia imefanya vizuri sana. Nashukuru sana mashabiki kwa support ya muda mfupi ambao wamenipa. Album imetoka sasa hivi ina siku kama sikosei, not more than 2 weeks, ndio? Haijafika 2 weeks.
Lakini matokeo yake ni makubwa sana. Kama nikiangalia numbers hapa, kama sita, album yetu kwanza ni namba 1 sasa hivi kwenye Apple Music. Tanzania ni album namba 1, kwenye Audiomack ni album namba 1, kwenye Boomplay pia. Kwenye Boomplay pia ni album namba 1. So kwa kifupi, we have number 1 album in the country right now. Kuna album zote ambazo zimetoka, EP, album ya King of Art ndo album namba 1 kuna hizo platform zote. Spotify ina 2,600,000. Kwa watu wanaojua Spotify sio rahisi, ni mtandao mmoja ambao unakuwa kwetu ni mgumu sana kutokana na watumiaji wengi kwa upande wetu wa East Africa, I mean Tanzania inakuwa ngumu, lakini hii ni moja ya album ambayo imekuwa na namba kubwa sana kwa muda mfupi. Kwa mtu yote anaojua Spotify, hata kwenda kuangalia, kama waandishi mkienda kufanya research zenu ili mpate majibu vizuri, angalieni album zote ambazo zimetoka kwa muda ambao hii album imetoka na hizi streams za 2,600,000 na kitu, ni sio kitu kidogo. Album yetu ina hizo namba kwenye Spotify, Audiomack ina 3,200,000 pia kwa muda huo, less than 2 weeks. Boomplay ina milioni 18, YouTube ina milioni 9, Apple Music ina laki 6. Total ya stream zote za album yetu ni milioni 33.7 million, less than 2 weeks. Kiukweli nashukuru sana mashabiki. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani mziki wetu unazidi kuwa mkubwa, ni jinsi gani watu wanasupport digital platforms. Kwa hiyo hii sio kwa mimi tu, hii ni kwa industry nzima, ni habari njema sana. Nimekuwa kidogo na bahati mimi, hata albamu yangu ya kwanza ilifanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa albamu ya mwanzo ya The Love Album, na hii ni album pia ambayo imefanya vema sana kwa muda mfupi na inaendelea kufanya vizuri. Sasa hii album ambayo imefanya vizuri, kwa nini tusiperform inavyo deserve? Album ina stream zote kama hizi, ina numbers kubwa kama hizi, kwa nini tufanye show ya kawaida? Kwa nikamwambia timu yangu, mimi nataka kila mtu at least asilimia hata 80 basi, tukiwa tuna perform hizi nyimbo zetu za album, awepo kwenye show. Hiyo ndo sababu ya kupeleka tarehe 7. Kwa hiyo tarehe 7 ni siku ambayo naweza nikasema ni utofauti sana, ni siku ya kihistoria. Tukianzia kwenye venue, tukianzia kwenye album yenyewe ambayo ni kubwa sasa hivi inafanya vizuri, collabo za wasanii ambao nimefanya nazo. Nimejitahidi sana kufanya collabo ya wasanii ambao watu wengine hata hawajategemea ambao mimi nitafanya nao, lakini nimefanya nao kwenye hii album. Mimi sio mtu wa kufanya collabo sana, watu walalamika Jux haunaga collabo. Hii ni moja ya album ambayo ina collabo ya kila engo ya dunia, Jamaica, South Africa, Nigeria, Tanzania, Kenya, Uganda. Sasa kama mshabiki wangu unakuja kuangalia show siku ya tarehe 7, hata wewe mwenyewe basi utatamani wakati na perform nidhibiti atokee Zuchu, wakati na perform Lucky Now labda atokee Bien, natokee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tarehe 7 trust me vitakuwa ni vikubwa sana. Kama waandishi wa habari, naomba mfikishe taarifa hii kwa mashabiki zangu. Tarehe yetu mpya rasmi ni tarehe 7 mwezi wa 12, mwezi huu wa 12, na sehemu ni hii Superdome hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.